Generated and are supported by the government.
Uchunguzi wa madai ya ufisadi unaikumba mamlaka ya bima ya SHA unaonesha kwamba unaendelea kushika kasi, huku maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha DCI wakianza kukusanya ushahidi kutoka kwa baadhi ya hospitali zilizoshutumiwa kwenye sakata hiyo. Haya yanajiri baada ya mahakama kuidhinisha upelelezi wa maafisa hao wanaojumuisha ukusanyaji wa stakabadhi za taarifa za wagonjwa za kati ya tarehe 1 Februari mwaka 2024 na tarehe 31 mwezi Agosti mwaka huu 2025, pamoja na taarifa za wanaohusika na mfumo wa SHA katika hospitali hizo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimu, SHA vilevile inatazama kurudishwa angalau shilingi milioni 691 ambazo hospitali hizo zinadaiwa kupokea kupitia njia ya udanganyifu.
Jamii SHA umeanza kwa kasi. Wapelelezi kutoka DCI wakikusanya ushahidi utakaoimarisha kesi dhidi ya hospitali zinazoshutumiwa na madai ya ufisadi katika mamlaka ya SHA. KTN imebaini kwamba mahakama imeidhinisha uchunguzi wa angalau hospitali 31 kati ya 85 zinazochunguzwa. Kwa mara ya kwanza KTN imebaini majina ya hospitali hizo ambazo malipo yao yametiwa dosari. Nazo zinajumuisha hospitali ya Rachuonyo, Salama Yard Medical Center, hospitali ya Nabwala, kituo cha afya cha Kotiende, kituo cha afya cha Vebeneza Tasia, hospitali ya Webuye Limited, Nyatoto Health Center, Zion Ahadi Mediclinic Butere na ile ya St. Mark Orthodox Chavakali miongoni mwa hospitali zingine. Kwenye kesi hiyo ya madai ya kupanga njama ya kutenda kosa kinyume na kifungu cha 393 cha kanuni za adhabu, wapelelezi hao wanadukua taarifa za wagonjwa za kati ya tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2024 na Agosti 31 mwaka 2025. Hali kadhalika, baadhi ya stakabadhi ambazo maafisa hao wa DCI wanapania kutumia kwenye kesi hiyo ni pamoja na malipo ya wafanyakazi wa hospitali hizo, taarifa kamili za wagonjwa, stakabadhi za utambulisho zilizotumiwa na wagonjwa wakati wa kupokea matibabu. Hospitali hizo vilevile zinahitajika kutoa maelezo ya wagonjwa ya wodi, maelezo ya wagonjwa waliolazwa na waliotibiwa na kurudi nyumbani, miongoni mwa taarifa nyingine. Kwa mujibu wa sababu walizotoa mahakamani za kutaka kukabidhiwa ruhusa ya kufanya uchunguzi wao, ni madai ya hospitali hizo kuweka taarifa za uongo kwenye mfumo wa SHA na nia ya kudai malipo kwa huduma ambazo hazikutolewa. SHA sasa inadai kurejeshewa angalau shilingi milioni 691 za fedha ambazo hospitali hizo hazikupokea kihalali. Wataalamu wameonya kwamba iwapo changamoto za malipo ya huduma za SHA hayatatatuliwa, basi huenda ikaathiri sekta ya afya.
If we keep going down this path, we don't think that we will have a health insurance within the next 3 to 6 months.
Hospitali kama vile Mutuini kaunti ya Nairobi ni mojawapo ya zile ambazo zimekabwa koo na deni wanalodai mamlaka hiyo.
We are claiming around 330 claims per month. That's amounting to 14 million total claim. Within that, you were paid zero.
Taswira ni ile ile katika kaunti ya Kericho ambapo hospitali ya kimishonari ya Litein pia imesalia bila malipo ya shilingi milioni 186 inayodai mamlaka ya SHA kwa huduma za matibabu kwa wanachama wa SHA. Gloria Milimu, KTN.
Na muungano wa makanisa ya Kipentekosti umesema kwamba utawala wa Rais William Ruto umeshindwa kutekeleza